Hapa nchini. Pamoja na kukamata dawa hizo, pia tulijizatiti katika kutoa elimu ya dawa za kulevya, kuimarisha huduma za matibabu ya waraibu kwa kuongeza vituo vya huduma za tiba na utengamao na kuimarisha ushirikiano kati yetu na wadau wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Katika kipindi hicho, jumla ya kilogramu 2,327,983.66 za dawa za kulevya zilikamatwa. Hiki ni kiasi kikubwa kuwahi kukamatwa na kuvunja rekodi ya ukamataji tangu kuanza kwa mapambano haya hapa nchini. Endapo kiasi hiki kingefanikiwa kusambazwa, kingeleta athari kubwa na kurudisha nyuma ustawi wa taifa letu. Kati ya dawa za kulevya zilizokamatwa, bangi ilikamatwa kwa wingi zaidi mwaka 2024. Katika kipindi hicho, nchi yetu imeshuhudia ukamataji mkubwa wa bangi aina ya skanka na hashishi zilizoingizwa nchini kutoka nchi za nje, ikifuatiwa na methamphetamine na heroini na dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya fentanyl. Aidha, tulikamata kwa mara ya kwanza dawa mpya ya kulevya aina ya MDVP. Ukamataji wa dawa za kulevya umetokana na operation zilizofanyika katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu ikiwemo eneo la Bahari ya Hindi ambapo dawa za kulevya zimekuwa zikiingizwa kwa kiasi kikubwa nchini kupitia majahazi. Katika operation zilizofanyika mwisho wa mwaka 2024, hususan kwenye Bahari ya Hindi, kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, tulikamata kilogramu 673.2 za methamphetamine na heroin. Kati ya dawa hizo, kilogramu 448.3 zilikamatwa ndani ya Bahari ya Hindi zikiwahusisha raia 8 wa Pakistan wakiwa wamezificha ndani ya jahazi lililosajiliwa nchini Pakistani lenye namba za usajili BFD 16548 8. Aidha, kilogramu 224.9 zilikamatwa kwenye fukwe za Bahari ya Hindi mkoani Dar es Salaam. Operation ya mwisho ambayo tumeifanya kwa mwaka 2024 ni kubwa na imeleta mafanikio makubwa kwa sababu tumefanikiwa kukamata jahazi linalosafirisha dawa za kulevya kutoka nchi za Asia kuleta kwenye bara letu la Afrika. Na katika mahojiano jahazi hili lilionyesha kwamba lina uwezo wa kubeba zaidi ya tani 8 kwa wakati mmoja. Na tulivyoendelea kuwahoji hawa wasafirishaji wa dawa za kulevya ambao wote ni raia wa Pakistan, walitueleza kwamba hii kazi ya usafirishaji wa dawa za kulevya kwa sasa hivi wameifanya takriban miaka 28. Wanachukua hizo dawa za kulevya kutoka bara la Asia, kutoka kwenye nchi ya Pakistan pale wanakoletewa, wanazisafirisha na hilo jahazi kutoka kwenye nchi ya Pakistan pale wanakoletewa, wanazisafirisha na hilo jahazi, wanaanza kuzishusha kwenye nchi zote ambazo ziko kwenye mwambao wa Bahari ya Hindi mpaka wanafika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kukamata jahazi hili ni mafanikio makubwa sana kwa sababu tumekata mtandao mkubwa sana wa dawa za kulevya uliokuwa unasafirisha hizo dawa kuzileta hapa nchini pamoja na nchi nyingine zote za Afrika zilizoko kwenye mwambao wa Bahari ya Hindi. Serikali imeendelea kuweka mkazo katika kuhakikisha inaikinga jamii dhidi ya madhara yatokanayo na matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Mwaka 2024, takriban watu milioni 28 walipewa elimu ya dawa za kulevya kupitia nyanja mbalimbali za uelimishaji ikiwemo vyombo vya habari, semina, washa, matamasha, mikusanyiko mbalimbali na matukio ya kitaifa. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeendelea kupanua huduma za tiba kwa waraibu wa dawa za kulevya hapa nchini. Katika kipindi cha mwaka 2024.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#.
Au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.